Za Mungu zinakuja in portions, in details, in minute details. You need to understand to get them. Nafaa uwe na uelewa na ufahamu kuzipata na kuzienjoy. Mungu anaweza kumfikia mtu, baraka ya Mungu inaweza kumfikia mtu, lakini mtu hana ufahamu, hana uelewa. Kwa sababu hiyo hawezi kuwa mshiriki au mshirika wa ile baraka. Kwani Biblia inasemaje? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo kumbe hata baraka inaweza ikaja kabisa kukuokoa, ila kama hauna maarifa ya ile baraka unaangamia na baraka unayo. The possession of the weapon does not make you being saved from the danger. Unaweza ukawa una silaha, lakini umiliki wa silaha haukufanya wewe uondoke kwenye hatari. Unaweza ukawa mmiliki wa silaha lakini hujui kuitumia. Biblia inasema hivi, baraka ya Bwana hutajirisha na wala haichangamani na majuto. Hutajirisha. Now we need to know technical know how, kwa namna gani hiyo baraka ya Bwana inatajirisha. Na baraka ya Mungu sio hela, baraka ya Mungu sio nyumba. Nimekwambia kuhusu ardhi hapa. Baraka ya Mungu sio ardhi though, baraka ya Mungu inaleta vyote hivyo. So maana yake baraka ni kitu kingine kabisa.
Yes.
Ila hiyo baraka, uwepo wake wa baraka ndani ya maisha yako unavuta hivi vingine. Baraka ni kama mvuto unaovuta, ni kama usumako, ni nguvu inayovuta vyema kuja upande wako. Anasema baraka ya Mungu hutajirisha. Kwa hiyo baraka sio utajiri, ila baraka inasababishaga utajiri.
Yes.
Hutajirisha. So what is the blessing then? Simple definition ni nguvu ya Mungu kwenye maisha ya mtu kumletea mema, sio kumtendea, kumletea. Kumletea manake mwenye baraka hatafuti, mwenye baraka vinamjia. Aliyebarikiwa hatafuti, aliyebarikiwa vinamjia.
Yes.
Kuna mahali Daudi anazungumza kwenye kitabu, nafikiri ni Zaburi ya 16 sio ile, anasema kamba zangu zimeangukia mahali pema, nami nimeupata urithi mwema. Yaani walipokuwa wakipima, wanapimiana ardhi, wanapimiana viwanja, kila ilipopima kwa Daudi anasema kamba zangu ziliangukia mahali pema. Maana yake nini? Wengine vimeangukia mahali ambapo hamna issue yoyote, lakini walipopima pa kwangu, ho, anasema viliangukia mahali pema. A blessed man Abraham, baraka ya Mungu ikiwa juu yake. Lutu anamwambia hivi, tunatakiwa tugawane kwa sababu tuna wingi wa mali na wafanyakazi wetu wanagombana. Abraham akasema ukichagua kulia nitakwenda kushoto, ukichagua kushoto nitakwenda kulia. Wherever I will go the blessing follows me. That place, ile mahali nitakayoangukia itageuzwa kuwa a blessed place, not because the place is blessed but because the blessed man is in the place. Mahali hapabarikiwi kwa sababu mahali pamebarikiwa. Mahali panabarikiwa kwa sababu mbarikiwa amekaa mahali ambapo pamebarikiwa.
Yes.
Ndio maana jamaa ana ujasiri wa kumwambia Lutu, ukichagua kulia mimi nitakwenda kushoto, ukichagua kushoto nitakwenda kulia. Lutu akaliangalia bonde la Sodoma, wale jamaa walikuwa ni wafugaji, akaliangalia bonde la Sodoma, Biblia inasema likaonekana linapendeza. So huwa na uhakika Abraham aliacha mahali ambapo hapapendezi, but kumbe alipokwenda Lutu ndio pana hatari. Kwa wakati ya Lutu anadhania anachagua, kumbe Mungu anamuinfluence Lutu kuchagua chaka, alafu Abraham achague profit. Tunamtumikia Mungu ambaye yeye kwenye ukame anaweza toa maji. Never underestimate the art of blessing. You need blessing. Why do we need blessing? Because blessing is a weapon. Kwa nini tunahitaji baraka? Baraka ni silaha.